Eyo, KelechiAfricana, usiende Shakahola.
Wii.
Ah, ah.
Hapa nilipo na ye yupo, haondoki kando yangu, yani mpaka kifo. I love you wangu abebo, hatuachani mimi naye tupo tupo. Oh, ah, eh, Shakahola, usiende Shakahola.
Ati what?
Yes, I know I'm stubborn baby, lakini usiende Shakahola.
KelechiAfricana, kwanza karibu sana ndani ya Msenangu FM. Hii ni Msenangu Exclusive. Mimi hapa naitwa LemmyLitoSogohe. Uko fresh bro?
Bie kabisa.
Unajua nimetaka kujua kwa nini ama ni kitu gani kilikufanya sana ukaimba kuhusu Shakahola.
Nampenda Pastor Mackenzie. Ameni-inspire yule bwana.
Na nini bwana? Alikuinspire na kitu gani?
Yaani kama mtu yani ana uwezo yani wa kuconvince halaiki ya watu yani na wakamsikiza, yule mwamba ni mkali.
By the way, Shakahola ni ngoma sasa hivi ambayo ina trend, imepokelewa vizuri na tumeona kuna mwanadada fulani anaitwa Ruby Kache, TikToker huyu.
Ndio.
Ameona kitu ati nini?
Mamas huyo. Mamas.
Mamas. Ruby Kache ni mamas.
Mamas.
Sasa kuna
Juzi jana nimemwona sijui aitwa nani yule Magbaya, sijui ankwenda piga picha, ankwenda mama ngine anakula crisps. Bro, hizo ni crisps ni shilingi ngapi eti mpakti moja?
20.
Sasa shilingi 20 ndio anitatiza mimi bro.
Sasa unajua nimemtaja Ruby kwa sababu kuna kauli fulani alikuwa ameiweka kuhusiana na vijana wa Duruma. Anasema wengi wako pale Marikiti hawana kazi na akawakashifu kwamba hawajasoma. Unaona ni kitu ambacho kimeleta hisia ficha, hisia tofauti. Wewe binafsi una kauli gani kuhusiana na semi ile ya Ruby?
Ile semi mimi kwa sababu ni mtu wa nyumbani, mimi ni Mdigo na Wadigo, Wagiriama, Waduruma wako mbali. Sije mimi pia nikatukanwa. Lakini watu wengi ambao wanafanya hizi kazi ndogo ndogo, kazi za pesa kidogo yani, wengi huwa ni Waduruma. Kwa hiyo Kache kile kitu alikuwa anajaribu kusema ni kwamba wazazi wakuwe serious na watoto wao kuenda mashule, ili kesho isije ikawa watoto wengi wako huku, watu wanazunguka tu yani, alafu familia zingine zinatafuta hela. Yeye hata ile kusema Waduruma alikuwa ni kama ametargeti sisi wa Mijikenda sote yani, sawa eh? Tubidikeni kufunza watoto wetu. Unaona, usimwachilie mtoto tu hivi hivi eti hajaenda shule basi wamwacha, mpie viboko arudi shule.
Lakini pale unajua aliwaambia kabisa nyinyi yani hamjasoma mko wengi, yani kama alitumia lugha ya kuwakashifu yani, unaona?
Sio kukashifu bwana.
Wewe huoni kwamba ni vibaya alivyofanya?
Yaweza kuwa ni vibaya, lakini kuna wenye walipata walichukulia wana positive side eh? Kwa sababu kitu chochote kina positive side na negative side. Ukichukulia negative basi itakuwa ametukana, lakini ukichukulia positive, watu waende shule, watu waende shule.
Waende shule. Itokee sasa hivi Ruby akupe nafasi ya kwamba Kelechi, mimi nataka unioe, utakubali?
Mtoto yule, Black Beauty. Kia Mungu. Hebu mwambie mwambie aseme.
Mwambie aseme tu.
Mimi leo leo, alafu yani mimi wasifikirii sana. Mimi sasa hivi naingia kwao pale tunatoa mari mbuzi mbili zimtosha.
Watoto wa bamba mari, mbuzi mbili mahari.
Mbuzi. Bamba si watu walikuwa waenda na 200 mfuko wa unga wewe. Na wanapata bibi. Sasa mbuzi mbili we.
Safi. Kelechi, umekuwa ukitajwa tajwa sana kwamba umewekwa na mumama. Mimi nataka uniambie tu straight to the point. Kelechi, umewekwa na mumama?
Jamani, naweza kuna mama mwingine yuanitaka.
Mimi nimeuliza swali.
Na mimi pia nauliza kama yuko.
Je, swali na swali alijibiani Kelechi?
Tulia sasa, utajuaje kama anatafuta kwa lingine?
Ehe, kwa hiyo ina maana kwamba yupo.
Ha?
Okay. Kwa hiyo Kelechi umewekwa.
Mimi kuwekwa nkufanywaje?
Kuwekwa ndani ya nyumba, yani wewe hufanyi kazi yote, mwanamke ndo kila kitu, yani kama godfather wako yani.
Msawa, acha atumie zake, mimi zangu nitazitumia siku nyingine. Haina shida hapo. Sijaona pabaya kwa sababu hakuna kibaya. Pesa zangu nimeziweka na ziinvest.
Hakuna kibaya. Safi. Kuna story fulani ulikuwa tumeona kupitia mitandao ya kijamii kwamba Happy C Baada ya kutoboa kipuli cha pua, wewe ulitoa lugha zingine pale ambazo zilileta sana hisia kwamba sasa mtoto wa kiume kutoka Mombasa anafanya vile, inakuwa vipi? Nataka to make everything straight hapa. Kutokana na kitendo kile cha Happy C, wewe kama Kelechi, kitendo kile ulikichukulia vipi na una usemi gani kwa Happy C leo hii?
Happy C kama ameamua hiyo ndo njia, wacha ifuate, labda atahiti. Sababu bila hivyo hivyo mimi mpaka wanifate mimi rahisi niwafundishe njia za kuhiti. Sasa hivi si mimi ndo nawapa kiki. Mi sitaki kuongea sana waseme nina kiburi, lakini Happy C tabia hizo za ki sister du hazina mpango bana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba na tabia za kike?
Watoboaje pua, wataka ushike hivi.
Ha?
Yotakao.
Si wasanii wako kibao, tukiongelea kama Chidi Benz alitoboa, wapo kibao.
Sasa wewe Chidi Benz wamuona yuko sawa kweli kile kitu chake? Ha? Yuko sawa?
Kwa hiyo wewe unasema hukufurahishwa na kile kitendo.
Hizo sio habari nzuri mwanangu, kiukweli. Si habari nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ukiwafuatilia wale watu wote wanaofanya zile tabia zile wako na vitu tututu, stories zingine hazieleweki. Kwa hiyo bwana asije akatoboa pua akapendwa na mbabazi fulani. Nairobi wanaume wengine wanaekwa na wanaume, hata afadhali mimi naekwa na mama.
Okay.
Kwa hiyo sio tabia nzuri hiyo. Atatunukiwa sasa hivi na mbaba.
Safi. Sasa kuna pia story vile vile ya Susumila. Umekuwa ukisema kwamba yeye kwamba alisema kwamba yeye sasa hivi yuko hana, si msanii yule wa strategy yani. Unaona yeye yupo tu yani yake alishafanya na ako na ukongwe mwingi sana.
Amechanganikiwa, ajui afanye nini.
Susumila?
Atafute vijana wa sasa hivi wanaotrendi wampatie idea tu. Yes, mwanamuziki, kwani kuna ubaya mtu akiuliza kitu?
Wewe unaongelea msanii ambaye amekuwa ndani ya hii game zaidi ya miaka 20.
Amekuwa wapi? Ana Rolls Royce
Ana sasa hivi hata kuna tetesi kwamba anamiliki record label.
ipi ya J Crack?
Aha, sasa ya J Cracking ya Susumila.
Hana lebo gani? Na iposti tuone studio yake. Kama kitu chako hakiendi, tafuta usaidizi kwa yule ambaye chake kinaenda. Simple. Asiseme hana strategy. Hayo ni maneno ya mtu ambaye hakwenda shule, kama Ruby anavyosema. Tafuta, wewe ni msanii na unaujua muziki ulivyo, tafuta mtu bwana. Hizo story hizo aachane nazo.
Acha.
Kama pesa zimeisha, hana pesa za kutoa video, aombe msaada, watamchangia. Watu wa Nairobi wanachangiana huko. So aombe msaada. Habari za kwamba una strategy kwa nini? Na wewe waingia studio, J Crack producer wako. Ama J Crack pia hana story za kumwambia mwenzake. Ama
Kwa hivyo umekataa kwamba yeye hana record label.
hana nayo, kama anayo mwambia kutumia picha umposti wewe, basi asinitumie mimi.
Safi, we ni rais kama unavyojiita.
Bui.
Bwi. Sasa leo hii ungekuwa katika uongozi kama mbunge, uko pale bungeni na kuna mswada wa kupitisha bangi ama kuhalalisha bangi nchini. Wewe kama Kelechi ama rais.
Imepita hiyo, hata usimalize. Ina hela ile mwanzo. Sasa hivi Shakahola, lile shamba la Shakahola tungekuwa tumelijaza lote. Alafu tungekuwa tuna export.
Biashara.
Swali lingine.
Mimi nasema asante Kelechi bwana kwa muda wako na kila laheri katika kazi zako vile vile.
Au sio? Shukran sana, mimi naona hii interview yako nimeipenda, niache niende kwa mama wangu.
Signing out.